Wewe umeamua kumtaja wewe, nimesema star anatumia sana maziwa yake kupatia hela. So unavyoniambia kwamba eti sijui, sitaki kumtaja mtu jina, mimi sijui kama ni yeye.
Message yake ilikuwa inasemaje huko DM?
Anasema alizishwi.
Mpenzi mtazamaji wa Mipazo Media, leo kwenye kipindi chetu tunaye msanii mkubwa sana maarufu wa kuitwa Chimbwahy, mjukuu wa Nawanda. Hey, mambo vipi?
Fresh bro, ni aje?
Kama kawaida, usalama upo.
Da utawala. Good tu yani.
E bana, unaitwa nani? Watu wakujue, japokuwa nishakutaja jina,
Da, mimi naitwa Chimbwahy.
mjukuu wa Nawanda.
Jina la ugali hilo eh.
Hivi Nawanda ni ndugu yako Saidi mwigizaji?
Da, maswali nayapata sana ndugu yangu. Hatuna ndugu wote.
Hamna ndugu wowote?
Na ingekuwa ndugu yangu ningeshapata taarifa.
Usije unamkataa, usikuwa unamkataa ndugu yako.
Namkataje stars?
Star yule sana. Lakini njia yenu moja kusini.
Hilo ndo unaniambia wewe.
Naye mtu wa Lindi Lindi huko.
Basi wewe unaita ubini, sijui ubini, inawezekana sijui sasa, si unajua tena.
Inawezekana mzee alipita pita sehemu, muulize vizuri, hivi hakuna ndugu yangu anaitwa Saidi?
Nitafanya hiyo kazi.
Fanya hivyo.
Ya
Sanaa yako ya mziki ulianza mwaka gani?
sanaa yangu ya muziki nakumbuka nilianza rasmi 2015 hivi.
2015.
2015.
Mpaka sasa hivi kwenye mziki wako una nyimbo ngapi ulizoziachia?
Nilizoziachia kwa sababu nilianza mziki nikiwa nafanya kama mziki crew, yani mziki kundi. Nilikuwa na mwanangu fulani hivi anaitwa D Dice, nadhani mnamjua. Sio, ni msanii mwenzangu, na nishafanya naye kazi kama mbili au tatu. Nne. Umeona? Na kwa sababu bado tunashirikiana na bado tuko pamoja, lakini kadri tulivyokuwa tunaenda ikabidi tukapata wazo. Kwa nini kila mtu ni wakati ambao kila mtu kuachia kazi yake, kwa sababu tushafanya sana kazi nyingi tukiwa pamoja.
Ndio.
Umeona? Na ndio maana kwa kazi yangu mwenyewe rasmi niliyoanza nayo nimeanza na Puchu. Hali ya kuwa sio ya kwanza kuanza nayo kurekodi, zipo nyingi kabatini, lakini nimeanza na Puchu.
Okay, nini ulifikiria mpaka kuandika wimbo unaitwa Puchu?
I say. Yaani siku nakumbuka alikuwa niko na mwanangu fulani hivi tunatembea tu hivi. Na mchizi fulani alikuwa naye ana idea ya kuimba imba hivi. Sasa tukakaa kaongea kama masiara hivi. Si unajua mnapokutana tena mambo mengi ya maongezi yanakuwa mengi. Anasema mwana nataka niandike ngoma inahusiana na kitu fulani. Si unajua? Lakini ikataja kwa mazingira ambayo nikiyataja hapa itaonekana matusi, si unaona? Nikaona da, mbona kama kuna jambo kama na mimi kama mbona kitu fulani kama kuna kitu hapo unaniambia nikifanye, si unajua? Mimi nikamwambia hivyo japokuwa ilikuwa ni idea yake. Idea yake ni wazo, maana sio kwamba kuandika mashairi. Sijajua alitaka andikaje. Nikaona mwanangu da, ngoja mimi nikifanye hiki kitu. Ah bwana, mambo hivi na hivi, nikamwambia kwa sababu yule mwamba yule naye comedy comedy, si unajua? Yeye anadili sana na comedy. Ila alitaka afanye hivyo kwa ajili ya kuonekana naye kaimba kufanya. Nikaona mwanangu acha ile jambo, tafuta lingine. Mimi nataka nilifanyie, umenipa kitu. Nikakaa tunaachana na yeye, nipo kwenye gari narudi home. Muda ule ule nipo kwenye gari, mtu mwingine anaweza akaona huyu jamaa kadata nini. Mimi bado nadili na lile neno lake lile.
Jambo.
Hadi nafika home tayari ngoma imekamilika. Ndio jinsi nilivyoiandika.
Yo. Na sio michezo yako kweli. Na wengine wasanii waga mnaimba uhalisia, vitu ambavyo mnavifanya vinakutokea, pengine sabuni zipo kweli magetoni.
Tunaishi na washikaji na wana. Kuna wengine hawakufichi, ndio maisha yao.
Ambao ndo wanafanya hivyo
Yeah, of course wapo. Maskani tunakaa tunapiga story, mtu yani mwingine ndio hivyo anaongea yeye, yani anaongea kama siara lakini ndio maisha yake.
kwa siku raundi 5 kwenye Puchu.
Tuongee vitu vingine bwana babu. Mbona
Kwenye nini malengo yako kufanya mziki? Maana wengi malengo yao wapate pesa, wengine wapate mademu, hivyo mtaa wajue kwamba naye anaimba.
anayefanya mziki ili apate mademu, huyo sio msanii, huyo ni waki. Mimi naita mawaki.
Wewe sasa malengo yako ni nini?
Mziki ni biashara. Biashara mtu anatarajia faida. Na faida inakuja kutokana na biashara yako ikiwa mzuri, si ndio?
Ndio.
Na ndio maana napambana nifanye biashara, biashara inilipe. Sipo kwa ajili ya hii unaniambia wewe sijui kuna watu wanafanya mziki kwa ajili ya kupata mademu.
Ndio.
Hiyo mimi sijajua.
Tunaona sana mtandaoni kwa Instagram, Facebook unajitupia sana mapicha ya kwenda, ni kamera kali nini, yani mtoto wa kiume unang'aa nini, unaweza kuwashawishi baadhi ya wanawake. Je, hakuna demo yote hata kama ni star akakucheki DM akataka kuwa na wewe?
Yaani kuwa na mimi vipi kimapenzi ya?
Ya kimapenzi wengi wengine wanaelewa, wanataka wale vijana kama nyinyi wanamuziki pia.
Kwenye maisha ya kawaida hivyo vitu vipo tu kawaida tu vinatokea.
Simona Gigy Money ana kile kitoto kile kinaimba imba naye sasa hivi kaolewa naye.
Na ndio maana nikakwambia kwenye maisha ni kitu cha kawaida tu, kusumbuliwa watu ku DM kawaida tu.
Alikusumbua nani tuambie?
Sasa ina maana hata kama mtu anakusumbua fulani fulani ndo mtaje mtandaoni watu waanze kumsearch, wewe ndo umemsumbua Chimbwahy kweli?
Ah, tuambie basi yupoje?
Unazungumzia kwa mastaa?
Kwa mastaa sasa mtu wa kawaida tutamjuaje ukimtaja ukisema
Mimi siwezi kumtaja jina, ila kuna star mmoja wa kike alinifuata DM. Ana maziwa makubwa na maziwa yake ndo biashara.
mweupe hivi?
Sitaki kusema kwamba ni mweupe au mweusi, ni star.
Kwa sababu
Haijalishi ni bongo movie au ni mwanamuziki, lakini ni star. Maziwa yake ndo biashara yake.
star tunamjua sisi ambaye ana maziwa makubwa ni mweupe, afu ni mwanamke wa Mose Iyobo anaitwa Mashalavu.
Da, hilo jina umelitaja wewe, mimi sijamtaja mtu jina na mara nyingi siwezi kumtaja mtu jina.
Kwa ndo huyo.
Sijui wewe umeamua kumtaja wewe, nimesema star anatumia sana maziwa yake kupatia hela. So unavyoniambia kwamba eti sijui, sitaki kumtaja mtu jina, mimi sijui kama ni yeye.
Haya. Message yake ilikuwa inasemaje huko DM?
Anasema alizishwi.
Alizishi na ule densa.
Kwa nini unamzungumzia nani? Mimi sijamtaja mtu jina.
Mashalavu. Mashalavu ndo.
Wewe upo kwa ajili ya kunigombanisha na watu, mimi sipo.
Kwa Mose Iyobo amlizishi jamaa. Viuno vyote vile anavyodensi nini afu amlizishi nani Mashalavu kweli?
Tuongelee vitu vingine vilivyotuweka hapa.
Sasa vitu vingine unapiga fuko la hela teke, ungepata hela kufanya promo ya mziki kutoka Mashalavu, hela anayo.
Basi ingekuwa hivyo, ingekuwa kazi yangu mimi kupendeza, naenda Kinondoni pale na mimi mtoto wa kiume natafuta majimama wanilee, lakini naamua kufight mwenyewe, nafanya muziki wangu na nafanya vitu vingine ambavyo vinavyohusu maisha yangu. Basi wapo wenye maisha hayo, ukienda sitaki kusema sehemu gani, sehemu nyingi tena wapo wenye maisha yao, wanaishi wanalipiwa kodi.
Tabata Tabata,
Wapo, siwezi kusema wapi kaonekana na wakosea watu wa Tabata.
Mwananyamala, Kinondoni.
Sipendi kutaja sehemu ya mtu kwa sana, kwa sababu mimi ni msanii na watu wanafuatilia muziki wangu. Ndapo nikitaja sehemu fulani, sehemu fulani zitaonekana kwamba na
Mashalavu angekupa connection nyingi, ungejua na Juma Lokole, ungejuana naye.
mzee unaang'ania sana kumtaja Mashalavu. Sijamtaja mtu na siwezi kumtaja mtu.
Ungejuana na Anko T. Kwa nini sasa unachelewesha bahati?
Anko Tindo na bro, naye upo kwenye kunikosea sasa.
Kwa Anko T umjui?
Aluaise.
Anavyojulikana Anko T wewe umjui, unauliza Anko T ndo nani kweli?
Mimi simjui. Mimi siwezi kujuana na watu kama hao, simjui.
Ah, unamkataa Anko T, mwana.
Simjui. Ningekuwa namjua ningesema simjui. Anko T ni mwanaume, si ndio?
Humjui? Mwanaume anafanya biashara zake.
Mimi simjui, simjui. Simjui kusema.
Utatukana lakini
Siwezi kuongopa, mimi simjui Anko T. Tuongelee vitu vingine.
mwana ni mtu mkubwa tu na anajua na Mashalavu. Kwa hiyo ungemkubalia Mashalavu, nafikiri Anko T ungekuwa ni saiba yako, Juma Lokole pia ungekuwa saiba yako.
Ningemkubalia nani?
Mashalavu angekuunganisha na kina Anko T kupata connection zake ili ukawa unafanya ngoma zako zikawa zinaenda. Ungefanya fanya challenge.
Kwani Mashalavu amenitongoza?
Si ndio ulivyosema hapo DM alikucheki?
Sijamtaja mtu jina bro, nimekuambia mimi nimetaja tu ni mwanamke star, maziwa yake ndo biashara yake. So unavyosema sijui Mashalavu mimi sijataja mtu jina, nimesema kama ni bongo movie au ni mwanamuziki, ila ni hivyo, ni star, ila maziwa yake ndo anampa ugali. Umeona?
Okay, basi usiwe kama Bakari Prince, sio kwa sisi interview bure. Hivi kwenye nyimbo zako una video ngapi ulizofanya kwenye nyimbo zako hizo?
Video nilifanikiwa kufanya zile za kundi ambazo nilifanya na mwanangu D ambaye tulikuwa tunafanya muziki wa kundi hapo mwanzoni. Kwa sasa hivi mimi mwenyewe kama mwenyewe ndo kwanza nimeanza ngoma ya Puchu kuwapelekea mashabiki zangu. So haina video. Tukutana na challenge zake tu basi, haina video. Ila hii ngoma ya hapa soon inayokuja itakuwa na video fresh. Kwa hiyo wakae tayari tu. Kazi mzuri. Kwangu mimi naona muziki mzuri, naona nikiupelekea kwao, naona wakiusikiliza wao ndo majaji. Mashabiki ndo majaji na mashabiki ndo wanajua muziki.
Ndio.
Si tunafanya tu.
Unaambiaje hawa wasanii wanaovimba? Unamcheki mtu mfanye kazi, peane support, lakini mtu anakuvimbia message unakuta hajibu.
Mimi ninachosema waendelee kuvimba. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ukifanya kitu kizuri wao ndo wanaku-DM. Oya vipi tunaweza tukafanya hiyo tukairudia? Mtu anaomba remix, si ndio?
Wazee wa remix hao.
Ukifanya kitu kizuri, mimi hapa sizungumzii wasanii wa Singeli. Wa Singeli mimi najua si wasanii wa Singeli jinsi tulivyo, wengi sana maisha yao ndo yako hivyo. Mtu akishaenda tu na kazi yake imeenda tu basi, hapo yeye tatizo kwa msanii mwenzake. Nazungumzia hata wa mastaa wakubwa.
Kina Chinokidi, Rayvanny.
Sitaki kumtaja mtu. Wana kawaida wakiona kazi yako kali imeenda ndo wanakutafuta.
Ndio kazi.
Lakini wao ukiwatafuta sasa hivi hapo, mbona unamuona fulani anakaa hapa anafanya bongo flava lakini anakaaga kwenye kazi hizi, ukimtafuta hapo hata yani ukimDM hapo, yani hiyo message unakuja kujibiwa inaweza kukuta hata yani na inawezekana hata usijibiwe. Kwanza akupekue pekue afu ndo anakuja kukujibu.
Kuangalie.
Na akikujibu mashauzi mengi. Atakutajia kama unanunua gari.
Do.
Umeona?
Sawa.
So ya kazi gani?
Okay.
Kwa hiyo nyimbo ngapi ambazo umeziachia umesema ambazo zipo public sasa hivi zinatambulika? Umesema Puchu, nyingine ambazo za kundi.
Kwenye digital platform zangu kuna ngoma Puchu ambao sasa hivi ndio nimeitambulisha kwa mashabiki zangu na fans wangu. Hizi zingine ambazo utakutana nazo tu kwenye digital platform zangu zote ni kuna ngoma inaitwa Chasifa nimefanya na mwanangu D kama unavyoona, kama mapacha fulani hivi mwanangu, nikifanyaga kazi siwezi kufanya kazi mbili tatu bila kufanya na yeye. Kuna ngoma nyingine inaitwa Chula Mstaarabu ndo tumefanya na huyu ambaye mimi sitaki kumtaja hapa kwa sababu au sio mbaya nikimtaja, kwa sababu kuna mtu anaweza akataka kuja kuchungulia, akataka kuichukua hiyo kazi apite nayo. Nimefanya na Elisha. Si unajua ina video lakini video ndo kama hivyo tumeletewa mambo mengi.
Umashauzi. Alivimba. Nauli kala, location hajatokea.
Ndio maana nasema mimi sitaki kumuongelea, tukimuongelea itaonekana kama eti unamtajia yeye ili mazingira yako yani yawe vile. Mimi sijawahi kuwaza hicho kitu.
Sasa kati ya wewe na yule nani star kweli mpaka kuvimbia, wakati wewe ni star kabisa kuliko yeye?
Mimi naamini ni msanii. Swala la star ama sio star wanalijua mashabiki.
Daka
Umeona? Mimi ninachojijua ni msanii, nafanya mziki. Swala la mimi star au sio star wanalijua mashabiki.
kala nauli yako.
Nani?
Nasikia ulilia sana location hajatokea, hela kala.
Nani kwanza unamzungumzia?
Huyo uliyomshirikisha hajatokea.
Sitaki kumtaja jina, ndio maana nakwambia hivyo, tuongelee vitu vingine. Haiwezekani kwamba kila interview niulize maswali, yani niulizwe maswali kama haya kwa sababu sio mara ya kwanza kuulizwa maswali kama haya.
Kwa hela ina maana kama hutaki kuuliza kuhusu, ina maana hela yako uliotoa haikuumi wewe.
Hela gani?
Uliotoa kwa ajili ya kuja jamaa location.
Ah.
Umejipinda, ukatuma nauli na kuja na kuja nyingi.
Aise.
Alafu mwisho siku hapatikani kwenye simu. Lakini inakuwa sio nidhamu.
Kwani wakati natuma nauli wewe ulikuwepo?
Ah, mimi sijakuwepo.
Yaani utume nauli afu mtu asije.
Na kazi msha rekodi video tu ndo hajatimba.
Kwani nauli inasimama shilingi ngapi?
Nasikia ulituma kama 500,000 hivi kwa Dogo Elisha.
Tuongelee vitu vingine bwana. Sasa hivi ongelea hivyo vitu.
Okay, nyumbani ndugu, rafiki na majamaa wanasemaje? Maana wengine wanasema nabii akubariki kwao, ila wewe kwenye swala lako la muziki limekaaje?
Sijajua mioyo yao, lakini kisura tukikutana ni watu ambao wana appreciate ninachokifanya, lakini siri ya mtu ndani ya moyo wake. Kama anaamini nafanya vizuri, basi na mimi naamini kama ninavyoamini, mimi naamini kwamba tuko sawa na wananisupport vizuri kimuonekano wa usoni na kila kitu, kwa sababu ni watu ambao tumeishi muda mrefu na watu tunafahamiana. Halikadhalika hata mitandaoni tunawasiliana, so moyo wa mtu msitu, yao mengine wanajua wao.
Ndio.
Ila mimi siachi kuwapenda kwa sababu ni watu ambao nawakubali, bila wao mimi siwezi kusogea.
Una mganga mzuri kwenye hii kazi.
Mimi siamini kwa kitu.
Uamini?
Siamini.
Kuna msanii mmoja wa Singeli anaroga sana anaitwa Dulla Makabila, umejipanga kwa hilo?
Analoga kivipi yani?
Yaani yeye shughuli zake ni waganga tu. Kila kazi lazima awe ameroga na anaongea hadi kwenye interview. Wewe ili kwako lipoje?
Imani yako inavyokupa na ndo maisha yako yanavyoenda hivyo hivyo. Yaweza kuwa yeye anafanikiwa kwa ajili yake anachokifanya, kwa sababu kila kitu ni imani. Mimi imani yangu bado sijaamini uganga.
Alikataa kolabo na Alikiba. Alikiba alimwambia ukitaka kufanya kolabo na mimi achana na uchawi. Tumainie Mungu ili tufanye kolabo.
Ipo interview hiyo?
Ipo.
Da, basi mimi ilinipita hiyo, siwezi kuthibitisha kwa sababu
Ila wewe hata kwa mtaalamu mmoja una.
mimi siamini iko kitu. Hospitali naenda
Hujachinja hata mbuzi ili kazi ziende.
kwa ajili ya kula wenda.
Lakini sio masuala ya dua ya nani ya mziki.
Siamini, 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 siamini.
Kwa hiyo tuseme wazazi wako wapo salama.
Wako salama kivipi?
Kwako yani wapo salama, wasio na mashaka na wewe.
Mimi siamini Uswahili, siamini siku zote. Yaani siamini. Uswahili upo lakini mimi siamini. Kwa mimi yani siamini.
Dulla Makabila anasema hajakukuta.
Kwa imani yake simkatazi kwa sababu kila mtu ana imani yake. Mbona hata Brother Nay anasema kwamba bwana yeye amini kama kuna dini, yeye anachoamini.
Maana
Yaani
wasanii wengi wanalogana. Shida iko hapo sasa. Ukiachia tu iti likakubali huko basi kesho mguu umeparalyze.
imani yako inavyokupa ndo maisha yako yanavyoenda.
Okay, unawaambia nini mashabiki zako, nini watarajie huu mwaka kabla hujapinduka? Maana bado japokuwa ndo tayari ushaanza kugawanyika sasa hivi. Leo tarehe 31.
Mimi hamna kitu kikubwa ambacho mashabiki wanapenda kuwasisitiza ni upendo tu. Waendelee kuwa na upendo na mimi na kusupport kazi zangu. Sina cha kuwaambia. Kwa sababu mimi naamini naweza nikafanya kazi afu bila wao kuipenda au kuisupport bado kazi bure tu.
Ndio.
Mimi mashabiki nawapenda na naomba watarajie vitu vizuri kutoka kwangu. Kama hivyo ninavyowaambia kwamba soon kuna kazi inakuja na iachia na itakuwa na video yake, wakae tayari. Wao ndo majaji.
Kwenye TikTok, Facebook, Instagram, mitandao ya kijamii yote, Platform zako unatumia majina gani ili watu waweze kufuata?
Yaani kote Facebook Chimbwahy Nawanda, Instagram Chimbwahy Nawanda, TikTok pia Chimbwahy unanipata. Umeona? Kote huko mitandao yote
Unapatikana kwa majina hayo pia.
Chimbwahy Nawanda.
Namba zako za simu labda mtu akawa anahitaji kupiga story naye au unaogopa yale yale watakusumbua watoto wa kike.
Usumbufu ukiutaka wewe mwenyewe, kama hujataka usumbufu huwezi kusumbuliwa.
Okay, tutajie namba ya biashara.
Namba ya biashara 0786 90 18 63.
Ndio namba yako ya kazi kwenye mitandao ya kijamii ya nyimbo, kwenye ngoma zako.
Ya na kote unaonipata.
Safi kabisa. Yes, ulikuwa na mimi Mipazo Media, Mipazo Artist kwenye session yetu ya kumhoji msanii wetu. Safi kabisa. Basi shukrani sana, tulikuwa na Chimbwahy mjukuu wa Nawanda. Leo tumepiga naye story mbili tatu, tumejua alipoanza mziki mwaka gani na mpaka sasa hivi kufikia malengo yake. Wengine wana malengo ya kupata mademu wanawake, lakini huyu malengo yake ni tofauti, anahitaji mafanikio tu na pesa ili aweze kusaidia familia yake, mradi mkono uende kinywani. Yes, subscribe channel yetu ya YouTube Mipazo Media, Instagram Mipazo Media, TikTok Mipazo Media, Facebook Mipazo Artist by the name of jina hilo hapo, hilo mtu follow, comment. Tutakutana tena kwa wakati mwingine.